Programu ya kujenga kesho iliyo bora kwa vijana kwa upande wa sekta ya mifugo maarufu kama BBT-LIFE, mbali na kujizolea umaarufu, imeonekana kuwa suluhu ya changamoto ya ukosefu wa ajira inayolikabili kundi la vijana na wanawake hapa nchini. Na kwa kuwa inaweza kutekelezwa na yeyote mwenye nia, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Daktari Yahya Nawanda aliona fursa hiyo ya unenepeshaji wa mifugo na kuamua kuingia kwa miguu yote.
Nilivyoona Mheshimiwa Rais alivyoenda Nane Nane anazungumza kuhusu masuala ya unenepeshaji na wale vijana, nilifurahishwa sana na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na siku ile ya pili nilivyomwona Mheshimiwa Rais na maono yake pamoja na Waziri Ulega, nikasema mimi nataka nifanye kimya kimya, nikifanikiwa nitawaiteni, nikianguka sitawaita, nitarudi kwa mwalimu wangu tena Mrida.
Lakini kama zilivyo biashara zote ambazo mtu huanza kufanya kwa mara ya kwanza, ni lazima awe na hofu. Hali hiyo pia alikuwa nayo Dr. Nawanda, hasa kutokana na hali ya ng'ombe aliyowanunua kwa ajili ya kuwanenepesha.
Niliwaona wale ng'ombe siku ya kwanza nilikimbia kwa sababu walikuwa wamekonda sana. Wale vijana wangu nikamwambia, hawa ng'ombe wakinenepa nipigieni simu, sipendi kuja tena katika huu mradi. Naona hela yangu hapa imekwisha. Baada ya wiki tatu wale vijana wakanipigia. Kwa sababu nikiwa naona simu tu yale vijana wanajua ng'ombe wangu wamekufa. Wakaniambia, mkuu unapita lini, ng'ombe amebadilika. Sikio nilivyoenda nikashangaa, nikasema wale ng'ombe niliowakimbia kumbe ni wazuri hivi.
Kwa wale wanaohitaji kunenepesha mifugo mkoani Simiyu na wana hofu ya wapi watapata mahitaji muhimu ya kufanyia shughuli hiyo, wamsikilize hapa Dr. Nawanda akiwahakikishia kuwa kila kitu alichotumia kwenye shughuli yake ya unenepeshaji kinapatikana mkoani humo.
Kwa hiyo ukiamua kunenepesha Simiyu hauhitaji chochote kutoka nje ya Simiyu. Kwa hiyo pumba zinatoka kwenye pamba, mashudu yanatoka kwenye pamba, mpunga Simiyu tunalima. Kwa hiyo pumba zile za mchele ndogo ndogo laini ukichanganya pamoja na chumvi ambayo inatoka Meatu Bukundi, basi ile bidhaa mzuri sana.
Baada ya jitihada kubwa aliyoifanya kupitia mtaji wake wa milioni 3 alioanza nao, Dr. Nawanda alifanikiwa kuuza ng'ombe wake na kupata faida ambayo yeye anakiri ni kubwa kuliko zote alizowahi kuzipata kwenye biashara zote alizowahi kufanya hapo awali.
Murida akaja siku moja akaniambia tumepata mteja, akanipa zile hela. Sijawahi kuamini katika zile hela nilizoanza na milioni 3 nikapata mpaka faida milioni 31. Nilipopata hizo hela nikasema mimi nimeshakuwa, nikaanzisha shamba langu mwenyewe.
Jitihada hizo za Dr. Nawanda ziliivuta Wizara ya Mifugo na Uvuvi kufika mkoani Simiyu ili kuunga mkono jitihada zake zinazolenga kuongeza uzalishaji wa zao la nyama bora nchini. Na hapa mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani kwa upande wa sekta ya mifugo, Daktari Angelo Mwilawa, anaeleza namna wizara ilivyovutiwa na kazi iliyofanywa na Dr. Nawanda.
Jambo hili ni kubwa, na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega ndiyo amekuwa akisisitiza na kuhamasisha sana ufugaji ambao unapelekea kuboresha mifugo. Na hatua hii ya unenepeshaji ndio tunasema kwamba katika ule mnyororo wa thamani tunaongeza thamani ya mnyama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani sisi tulio hapa tunaweza tukampigia makofi pamoja na wafanyakazi wake wote kwa juhudi hizi zinazofanyika. Sisi katika utekelezaji wa BBT, haya ndiyo malengo yetu, kwamba vijana wetu wa kike na wa kiume waingie kwenye ufugaji huu bora, lakini wapate maeneo na wajiingize sasa kuthaminisha mifugo yetu ili tuwe na wanyama wengi zaidi ambao watatuongezea pato la taifa.
Si tu wizara pekee iliyokoshwa na kazi nzuri iliyofanywa na Dr. Nawanda. Chama cha wafugaji nchini kupitia kwa mwenyekiti wake Bwana Mrida Mshota kimeiona hatua hiyo kama fursa ya wafugaji kubadilika na kuanza kufuga kibiashara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naona kwanza unakolewa hapa. Mimi nitakupa hiyo fimbo kama mfugaji mwenzetu, na umekuwa champion wa kuonyesha serikali kwamba sasa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan iko kazini muda wote. Na mimi nimeamua kukupa jina la kitaturi, inaitwa Marocha, yani mtu asiyelala. Kwa hiyo bado kuanzia leo mimi nikupe na hiyo fimbo, utaitwa Marocha kwa ajili ya kusimamia sekta hii ya mifugo.
Kama nilivyosema mwanzo wa makala hii, programu hii ilishaanza kutekelezwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hapa tumsikilize mmoja wa vijana wanaotekeleza programu hiyo kutoka kituo cha Mabuki mkoani Mwanza, Aliyefika shambani kwa Dr. Nawanda, Bwana Gideon Kiasa, akieleza namna alivyovutiwa na kile kinachofanyika shambani hapo.
Tumeona kwa vitendo ng'ombe anachukuliwa akiwa na uzito wa kawaida ambayo ukimchunga kwa nje kule unaweza ukakaa naye miaka 5 au zaidi, lakini ukauza kwa pesa ambayo mtu mwingine ambaye angeinvest kidogo akakaa naye miezi 2 au 3 akanunua kwa thamani iliyo kubwa. Kwa nini tunaomba vijana tuweze kujiingiza kwenye huu mradi, na tunashukuru pia kwa ukaribisho wa mkuu wa mkoa wa Simiyu, maana tumeweza kujifunza mengi mengi. Kwa kweli tunashukuru sana kama vijana wa BBT, na tunaomba uendelee kuinspire vijana wa mkoa huu na nchi kwa ujumla tuweze kujiajiri kupitia mifugo.
Wapo baadhi ya wananchi mkoani Simiyu ambao awali walikuwa wakikaa kijiweni tu, lakini baada ya kushawishiwa na kile kinachofanywa na Dr. Nawanda hawakusita kujiingiza kwenye shughuli hiyo, kama anavyoeleza hapa Bwana Magaga Lioma anayeishi karibu na shamba la kunenepesha mifugo la Mheshimiwa Dr. Nawanda.
Ninafurahi sana ujio wako kuja kutuhamasisha sisi wafugaji. Mimi nilikuwa sina mtaji kwa ajili ya wewe sasa, labda pale sasa nitapata nguvu ya kupata hata mtaji, maana unaniona najiendeleza. Nilikuwa na ng'ombe 6, sasa 20 na kitu mpaka 30. Mimi nahamasisha wenzangu, hata kama una ng'ombe moja, kumbe unaweza ukaenda. Maana ng'ombe 6 nilikuwa siziamini kwamba nitaenda. Sasa hivi wanaanza mzee Magaka naye amekuwa na nilikuwa mcheza karata tu pale pale center pale. Lakini sasa hivi hali ni nzuri mno mpaka watoto wanaenda shule kwa ajili ya hizi.
Na sasa tuelekee kwenye mnada maarufu wa mifugo mkoani Simiyu unaojulikana kama mnada wa Kidinda, ili tukamsikilize mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa ng'ombe mkoani humo, Bwana Emmanuel Ndukulu, akielezea masoko yake na uzito wa ng'ombe walionenepeshwa anaowanunua mnadani hapo, bila kusahau manufaa aliyoyapata kupitia biashara hiyo.
Nanunua ng'ombe napeleka Dar es Salaam, nanunua ng'ombe napeleka Kenya. Ng'ombe ambazo tunanunua ni kuanzia ng'ombe wale wakubwa wenye gredi kuanzia kilo 120 na kuendelea, wenye wastani wa shilingi kuanzia 900,000, 1,100,000, 1,200,000 mpaka milioni na 400,000. Tangia hapo nianze, kitu cha kwanza nimejenga, nina nyumba kama tatu ambazo zipo, alafu nina biashara yangu ya duka, alafu kwa pamoja ninasomesha, nina watoto ambao wako shule high school.
Kwa sasa Mheshimiwa Nawanda, unenepeshaji wa ng'ombe imekuwa ni shughuli kubwa kabisa ya kiuchumi anayoifanya, na huenda kununua ng'ombe anaowanenepesha katika mnada huo wa Kidinda, tena kwa kufuata taratibu zote, ikiwa ni pamoja na kulipa maduhuli yote stahiki ya serikali.
Haya, mimi nimenunua ng'ombe wawili, kila ng'ombe mmoja shilingi ngapi? 7,500. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wanaokuja kununua ng'ombe kuhakikisha wakishanunua wanakuja wanalipa ushuru wa serikali na wanapata risiti ya EFD. Pasipokuwa na risiti hakuna maendeleo. Tusipokusanya kodi, maana yake hatuwezi kuwalipa hata hawa mshahara, hata na mimi hamna mshahara. Ehe. Halmashauri ya wilaya Bariadi, risiti namba hiyo hapo, ofisi ya mapato, ng'ombe wawili shilingi 7,000, ushuru wa mnada ng'ombe wawili jumla shilingi hiyo, nimelipia shilingi 15,000. Nimepokelewa Bariadi, mlipaji Yahaya Nawanda. Jina sijui umejua wapi? Na anwani yangu hiyo, mpokeaji anaitwa Mary Sai Magilu. Risiti halali na imepigwa chata hapa, mkurugenzi wa halmashauri ya Bariadi.
Bila shaka umejionea namna mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Daktari Yahya Nawanda anavyotekeleza kwa vitendo dhana ya ukombozi wa kiuchumi kupitia ufugaji. Hakika mifugo ni utajiri. Asanteni.